Ambayo niliweka hapo pia ni muda sahihi wa uongozi kuja kuitoa hii sintofahamu ambayo inaendelea, kwa sababu watu wanasimama na barua ya mwisho ambayo uongozi walitoa.
Mimi nadhani hizi ni mbinu, hizi ni techniques. Mimi chochote watakachoamua viongozi mimi niko nao. Sio, umeelewa? Tunaheshimu uongozi wetu kwa sababu sisi tuko chini yao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo watakachoamua, wakiamua kupeleka timu sawa, wakiamua asipeleke timu sawa, lakini kwa mimi ushauri wangu watoe sintofahamu, timu iende, watu wajiandae na dabi, twende tukacheze dabi. Hivi umecheza fainali na Berkane, tumuogope Yanga? Yaani mimi nina uhakika 90% mechi tunashinda. Sasa unakimbiaje mafanikio? Na nina uhakika tunaenda kumvua ubingwa, na ubingwa mwaka huu ni mtamu kuliko bingwa zote tulizochukua. Kwa sababu tunampiga hapo ndo tunachukua nini? Tunachukua kikombe. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nauomba uongozi wangu wafanye ima juu chini, basi waondoe hii sintofahamu, watu wafahamu kwamba mechi ipo ili twende tukacheze nini? Tukacheze dabi.
GB, twende kwenye hili. FIFA tayari kuna taarifa na barua pia imesambaa, wametua Tanzania. Inatajwa Kariakoo Derby kusababisha hayo yote kuweza kujitokeza toka mwezi wa 3 tarehe 8. Ile sintofahamu hii ni kama imewaleta FIFA kuja kuchunguza kitu ambacho kinaendelea, lakini pia inahusika serikali kuingilia mambo ya uongozi ya kimpira ambayo kitu sio sahihi. Kwanza kwa upande wako, kuja kwa FIFA sasa hivi tu na kuleta hii sintofahamu ambayo iko hivi sasa, wewe unazungumziaje?
FIFA haletwi na dabi peke yake, FIFA analetwa na mambo mengi. Tena mimi katika swala ambalo napenda FIFA walifuatilie ni swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya viwili. Hii duniani haipo. Yaani hata wao sasa hivi nadhani wanatushangaa. Na haya mambo ndio maana watu tukawaambia tutulie, uongozi wetu utafanya nini, utalifuatilia hili. Lakini kwa sababu mitandao imetapakaa, mimi nilivyoona nukuu ya nani ya Miki JR yule wa Ghana. Nikasema hapa FIFA lazima waje, kwa sababu yule Miki akitoa koti yake tu basi kafu FIFA lazima wazisome na lazima waielewe, kwa sababu yule jamani mchambuzi mzuri wa mpira na mchambuzi bobezi ambaye anategemewa katika uchambuzi wa mpira wa Afrika na duniani kwa ujumla.
Na wanaielewa.
Kwa hiyo lile swala tumepiga kelele sana na masuala ya mitandao yanafika mbali. Na ndio maana tuliwaambia watu tusichoke, tukawa msimu mzima huu tunaliongelea hilo swala tangu msimu wa mwaka jana mpaka msimu huu. Yeye anaendelea kuongeza timu, lakini sisi tumeongea hili swala halina afya katika mpira wa nini wa Tanzania. Leo kuna baadhi ya wachambuzi wa Tanzania wanakuambia swala la dabi kutolewa tarehe 15 kupelekwa 25, wanakuambia tumeukomboa mpira. Umeelewa? Lakini mimi nawaona kama bado ni illiterate, elimu zao kimpira ziko nini? Ziko changa. Yaani kama wangelikuwa wamefanikiwa katika kupambania hili kwamba mdhamini mmoja asidhamini vilabu zaidi ya kimoja, mimi ningeona ndo wameukomboa mpira wa Tanzania. Lakini nilipiga kelele mimi peke yangu GB, nimepatwa na mazira mengi, mambo mengi, simu za vitisho, lakini mwisho wa siku nilikomaa kwa sababu naamini mtu anakufa siku hii siku moja, na jela ameumbwa nani? Ameumbwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo sikuogopa, lakini hatimaye FIFA tayari wamefanya nini? Wameingia, watapitia sasa mazira yote, mambo yote yaliokuwepo ndani ya nini? Ndani ya TFF na mpaka ule udhamini wa ligi yote, taarifa walikuwa nazo, GSM walivyodhamini ili kila kitu, each and everything wanavyo. Na isitoshe, sawa, kwa sababu ni lengo na nia ni kujenga mpira wetu, tuwe na timu zilizokuwa bora, tutengeneze timu ya taifa bora kuelekea katika msimu wa nini? Msimu wa 2027 ambapo sisi ndio tutakuwa wenyeji wa nini? Wa maandalizi ya nini? Ya AFCON. Kwa hiyo lazima haya madudu yote yafanye nini? Yafikiwe. Tuwe na ligi bora ili tutengeneze timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora, kwa sababu tayari tuna timu ambayo iko ndani ya tano bora, ambapo mwakani sawa timu moja inaongezwa katika kombe la dunia. Umeona wenzetu wanavyoenjoy wa idadi. Hawapo kimataifa lakini wanacheza kombe la dunia. Kwa hiyo na Simba nayo Spain anafanyika Spain msimu wa mwakani, Simba tumo. Sasa kwa nini ligi iwe na madudu wakati mmetoa mwakilishi anaenda kucheza kombe la dunia mwakani? Kwa hiyo wana Simba tusiharibu sifa yetu, sawa, tutulie, sawa, ili tumwangalie FIFA amekuja kufuata nini. Na hii ndio maana siku zote tunasema ukiona madudu basi watakuwa turekebishe, tusiogope. Lakini kwa sababu hivi vyombo vinafika mbali na viongozi wa FIFA sasa hivi kuna teknolojia mbalimbali, kuna Google ma translation huko watu wana translate Kiswahili, sawa, wanasikiliza, wanajua Tanzania kuna tatizo gani. Kwa mimi nimefurahi sana kwa ujio wa FIFA kuja kuikagua TFF na kukagua mwenendo mzima wa mpira wetu wa Tanzania.
GB, umefurahi ujio wa FIFA, lakini linaweza likatukuta jambo. Majirani zetu Kenya walikutana na rungu kutoka FIFA kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mpira wao. Ni furaha kwako kuja kuondoa madudu, lakini anaweza kupelekea rungu zito kwenye ligi yetu. Itakuwaje kwenye hili?
Lungu mara nyingi inakuwa sports intervene. Kama utaingilia utatoa maamuzi. Sawa, Utatoa maamuzi kama ilivyofanyika Kenya, ndio unaweza ukafanya nini?
Lakini sisi ile mama ilikuwa kama ni ushauri. Sawa, kawaita kusuluhisha. Kwa ule ni usuluhishi. Umeelewa bwana? Na ushahidi upo, ule ni usuluhishi, amesuluhisha ili kuondoa nini ile sintofahamu. Kwa hiyo TFF, mimi nadhani lungu litawashukia TFF katika baadhi ya viongozi kutolewa au kufungiwa au kutoruhusiwa kabisa kuendesha masuala nini ya michezo, lakini sio kufungiwa nchi. Si umeelewa? Kwa sababu hakuna maamuzi ambayo yaliyotoka kusema kwamba haya maamuzi eti yanaweza kasababisha kwamba serikali ionekane imefanya nini. Ni viongozi wa TFF wenyewe. Kwa mfano kama swala la udhamini, si TFF wenyewe, serikali imehusika na nini? Wao wenyewe ndio wameruhusu, sawa, mdhamini mmoja kudhamini nini vilabu zaidi ya nini, zaidi ya kimoja. Lakini vitu vingine mimi nadhani Mungu atafanya nini, ataweka nusura zake. Lakini hata kama tutapewa adhabu ndio kujifunza.
Hata kama tutapewa adhabu.
Ndio kujifunza. Unapoa adhabu si umefanya kosa bwana. Next time you can't repeat such kind of photo wrong you did.
Asante GB, lakini tumalize na hili ya kwamba wewe uko tayari Kariakoo Derby ipigwe.
Mimi niko tayari. Mimi siwezi kumuogopa Yanga. Mimi nishakwambia na timu bora. Mimi timu yangu, hebu angalia Simba haijaungana. Mechi ya kwanza tunacheza ngao ya hisani. Tumezulumiwa penalti ya Kijili, ndio yule bwana kashinda 1-0, lakini tulikuwa tunaenda kwenye matuta. Timu haijaungana hapo, ina wachezaji wapya wengi. Hawajui dabi. Mechi ya pili, mechi ya kwanza ya ligi tumezulumiwa penalti 3 na goli 1. Ndio Yanga anapata kigoli kimoja tena tumejifunga wenyewe. Sasa mechi hii Yanga mimi ataniambia nini? Hapo tumecheza finali, sasa hivi timu ishaungana, kocha kashakuwa mwenyeji, anaifahamu ligi ya Tanzania, anaifahamu Yanga vizuri. Alafu isitoshe Yanga timu yao yani Yanga timu yao sasa hivi ilivyo ni sawa sawa na mzazi ambaye alotoka kujifungua. Ndio Yanga ilivyo. Kachoka. Azizi hayupo sasa hivi. Bwana Mashuti hayupo.
Chama kawasha leo
Chama na nini bwana Chama kashachoka, ameshajichokea. Anauasha vitimu ambavyo tayari mambo yashakuwa sawa. Cheza mpira, wanaume wanahitaji nini? Mbona hakufanya mambo na nani na Msaja? Yaani timu ikiwa inataka jambo lake, Chama huwezi ukamuona uwanjani. Yaani Simba Kagoma kakasirika katikati. Ngoma kakasirika katikati, Mpanzu amekasirika, Mutale amekasirika, Kibu amekasirika. We, Karabusho amekasirika. We bwana acha masiala, Chabalala huku usinga ule. Yaani jasho linamvuja. Aguswi. Alafu wewe uniambie Yanga eti mimi nimkimbie Yanga. Viongozi pelekeni timu. Yaani pelekeni timu tena haraka. Yaani mimi nakwambia tunashinda zaidi ya goli 2.
zaidi ya goli 2
Yanga wanachoombea sasa hivi Simba asipeleke timu ili wachukue ubingwa mezani. Sasa tusiwape hii opportunity. Si umeelewa? Tusiwape hii opportunity. Yaani Yanga sasa hivi wanachoombea, wanalala wanaomba. Yaani Simba asipeleke timu ili wachukue ubingwa mezani wakiwa wanajua hawana uwezo wa kucheza na Simba kwa sasa.
Mimi sina mara baada ya mchezo dhidi ya Ken Gold, Obrey Chirwa amesikika akisema kwamba kama Simba wakicheza hivi kwenye dabi dhidi ya Young Africans, basi Simba anapoteza mchezo. Unakubaliana naye katika hili?
Kwani Chirwa aliletwa na nani hapa Tanzania?
Kwani Azam
Chirwa sikaletwa na Yanga. Sasa wewe unapofikiria yule atakwambia nini? Chirwa ameletwa na Yanga nchi. Yanga ndo wamemleta mjini hapa.
kwa familia.
Kwa hiyo yule ni familia. Sasa wewe game plan ya Ken Gold ndo game plan ya dabi. Kwa hiyo ina maana game plan alizokuwa anacheza Simba kimataifa ndo game plan anazocheza hapa. Kila mechi na game plan yake. Watu washapata dakika 10 si 15 ushapata goli 4. Hivi watu wanatakiwa wafuge nguvu mechi nyingine kesho kutwa. Tarehe 22 tuwacheza mechi. Unapumzika siku 3. Watu wanatakiwa wasafiri. Hivi unaumiza watu mfunge goli 9 ya nini? Si watu wa mpira. Kwa hiyo timu kubwa ndio inavyocheza. Ukipigwa goli 3 4 na matokeo yashapatikana, watu wana relax, wanapiga piga pasi, mpira umeisha, tunaondoka. Kwa sababu sisi tunaamini na ubingwa mwaka huu hauamuliwi kwa magoli. Ubingwa mwaka huu unaamuliwa kwa nani apigwe uwanjani. Sisi tunataka tumpige. Si umeelewa? Kwa hiyo Chirwa asijidanganye, yeye kwanza zama zake zishaisha, achane na Simba.
Asante GB.
Thanks a lot.